Karibuni katika darasa huru la Injili. Katika darasa hili tuna malengo manne makubwa. Lengo la kwanza, tunajifunza neno la Mungu ili kumfahamu sana mwana wa Mungu. Inawezekana tunamfahamu, lakini kumfahamu sana kwa viwango vya juu, kwa peo, bado tunaendelea kujifunza hadi tufikie hivyo kwenye hivyo viwango. Lakini jambo la pili, tunajifunza neno la Mungu ili kukua katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini lengo lingine la tatu, tunajifunza neno la Mungu mpaka Kristo aumbike ndani yetu. Kuna Wakristo wengine Kristo hajaumbika, wengine hawajaumbika sawa sawa. Lakini ni lengo la darasa hili kujifunza neno la Mungu katika viwango vinavyotakiwa mpaka Kristo aumbike ndani yako au ndani yako. Lakini lengo la mwisho, tunataka kujifunza neno la Mungu ili kuibua kiu, hamu ya watu wa Beroya ambao pamoja na kuipokea Injili ya Paulo au neno ambalo Paulo alilihubiri kwa moyo wa uelekevu, lakini wakayachunguza maandiko kila siku ili waone kilichofundishwa na kuhubiriwa na Paulo, kuona kama ndivyo tulivyo. Kwa hiyo tuna lengo hayo, na lakini mwisho wa kipindi usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kipindi kilichopita tulianza kujifunza kwamba kazi ya msalaba ilikuwa ni mabadilishano. Yesu alichukua maovu yetu na sisi tukachukua haki yake. Na tulisoma andiko linalothibitisha kwamba Yesu alipokufa msalabani dhambi zetu alizibeba. Wiki iliyopita tulijifunza, na akatupa haki yake. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu ndani yake. Huu mstari uko wazi kabisa kwamba Yesu alipokufa msalabani, alipokuja akafa pale msalabani, kazi aliyoifanya alizichukua dhambi zetu katika mwili wake, mahali pengine anasema, na akatupa haki yake. Kwa hiyo tunahesabiwa haki, tuna haki ndani yake Kristo Yesu. Yesu asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tuhesabiwe haki yake, sisi tusio na haki. Leo nataka tuendelee na sehemu ya pili au tukio la pili au jambo la pili la mbadilishano, divine exchange, iliyotokea pale Kalvari. Yesu alipokufa pale msalabani, yeye kulitokea mabadilishano ya umaskini na utajiri. Yesu alichukua umaskini wetu akatupa utajiri wake. Kipindi kilichopita tuliona alichukua dhambi zetu akatupa haki yake, na andiko tumelisoma. Leo nataka tutafakari kwamba Yesu alipokufa msalabani hakuishia tu kuchukua dhambi. Hapana, alichukua umasikini. Kwa maana ya umasikini, alichukua umasikini wetu na akatupa utajiri wake. Divine exchange. Na neno linalotuongoza ni Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yesu kwa neema, kwa njia ya neema, yeye alichukua umaskini wetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba tupate utajiri kwa umaskini wake. Tulibadilishana. Kazi ya msalaba ni kwa ajili yetu, na kazi kubwa mojawapo ni kubadilishana, kuchukua vibaya vya kwetu na kutupa vyema vya kwake. Ni mahusiano ya ajabu sana. Ni mahusiano ya ajabu sana. Yaani ni kama unadaiwa milioni 10 Na umeshtakiwa, umeshindwa kulipa, hukumu imetoka, halafu anatokea rafiki yako anakwambia usihofu, milioni 10 nimeshailipa, adhabu haipo tena, umelipiwa deni. Yesu katika dhambi alitulipia hilo deni la dhambi. Katika umaskini alitulipia huo umaskini, akauchukua yeye akawa maskini, akatupa utajiri wake milele. Lakini ni jambo la kushangaza kwamba hadi leo bado Wakristo wengi na walokole wengi ni maskini. Ndiyo nia ya somo la leo, ili tuone kazi ya msalaba ilifanyika kuchukua umaskini wetu na kupewa utajiri wake. Tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Usiache kufuatilia hili somo kwa sababu litakupa hatua moja kubwa ya kukufikirisha kuliko ulivyokuwa mwanzo. Umaskini ni nini? Umaskini, Nyerere katika mwaka 1971 alitangaza ni miongoni mwa maadui watatu wa nchi yetu ya Tanzania. Alitangaza wazi wazi kwamba nchi yetu ina maadui wakubwa watatu. Adui wa kwanza ni ujinga. Adui wa pili ni maradhi au magonjwa. Adui wa tatu ni umaskini. Umeona, Nyerere aliliona hili kwamba umaskini ni adui, na umaskini ndio unaofuga maadui hawa wote watatu, wengine wawili. Umaskini unasababisha ujinga, umaskini unasababisha maradhi, umaskini unasababisha umaskini, kwa sababu chanzo cha umaskini ni umaskini wenyewe, na umaskini unaanzia kwenye akili, kwenye mawazo. Ndio maana umaskini ni kitu cha kujitakia. Hata Waswahili wanasema kuzaliwa maskini sio shida yako, lakini kufa maskini ni shida yako. Kwa hiyo umaskini ukiamua utokane na umaskini, kuuchukia umaskini na kuomba Mungu akusaidie, unao uwezo wa kuchomoka katika umaskini. Ila sasa watu wanajua kutoka kwenye umaskini kwa njia za wachawi, kwa njia ya nguvu za giza. Ndio maana unakuta Wakristo wengi wanafanya biashara kwa nguvu za giza, wanapata kazi kwa nguvu za giza, wanasoma kwa nguvu za giza, wanatafuta mali kwa nguvu za giza, wanalinda mali kwa nguvu za giza, hata mazao shambani wanatumia nguvu za giza. Wanamuelewa shetani nguvu za giza zaidi kuliko Yesu aliyekufa msalabani ili kuchukua umaskini wako na kukupa utajiri wake. Kwa vyovyote kuna tatizo mahali, sio bure, kuna shida mahali ipo, na ni lazima katika somo hili tuweze kuitatua. Kwa hiyo Nyerere aliliona hili kwamba umaskini ni tatizo, na mimi nilikuwa nafuatilia takwimu chache tangu 2018 kwamba umaskini ulikuwa uko juu sana. Pato la Mtanzania lilikuwa ni 13,576 na maskini walikuwa karibu asilimia 91.5 mwaka 2018. Umaskini ulikuwa umeshamiri sana, lakini baadaye 2023 umaskini wa kiwango cha kati ulikuwa pato la Mtanzania kwa siku ilikuwa ni shilingi 9,009 800 na senti 84 kwa nchi ambazo zina kipato cha kati. Kwa hiyo maskini walikuwa ni kama asilimia 71, watu milioni 47.5. Lakini 2023 pia tunaona kiwango cha umaskini cha kimataifa, pato la Mtanzania ilikuwa ni shilingi 5,307 senti 16, ilikuwa karibu asilimia 40, na watu waliokuwa maskini walikuwa ni milioni 26.8. Kwa hiyo unakuta bado umaskini ni tatizo Tanzania, na katika hao maskini Wakristo wamo, na kati hao maskini Wakristo na walokole wamo ambao wamemwamini Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yao na akafanya divine exchange, kuchukua umaskini wao na kuwapa utajiri wake. Lakini ni Wakristo wachache sana, ni walokole wachache sana ambao wanamiliki mali, wamekubali utajiri wao, utajiri wa Yesu kuchukuliwa, kuchukua utajiri wa Kristo na kumpa Yesu utajiri wake. Na hata kuna Wakristo wengine ambao wanapata utajiri kupitia kwa sangoma, maduka yao, mifugo yao, kilimo chao, mashamba wanayolima, kusoma kwao, kusomesha watoto. Hujasikia mtu anasoma yuko shuleni anasema mimi usinichezee, nimeaga. Watu wanaaga wanapoenda shambani, watu wanaaga wanapoenda kazini, watu wanaaga pamoja na Ukristo, lakini wanaaga. Ushirikina uko juu kuliko maelezo katika nchi yetu ya Tanzania, na hii ni hasara kwetu, na ndio maana hatupati baraka zile za Mungu. Sasa Biblia inatueleza kabisa kwamba Yesu alikuwa maskini kwa neema. Utajiri huu wakati mwingine hatuupati kwa sababu tunautafuta sio kwa neema. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili 8:9 kwamba maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neema. Yesu kuwa maskini kwa ajili yetu na kutupa utajiri wake ni neema. Sasa ukiufuata utajiri wa Yesu Kristo kwa torati, kwa sheria, hapo ndipo unaanza kufeli kabla ya kufeli. Lakini Yesu kwa neema. Ngoja nikupe picha. Yesu alikuwa nani na alibadilikaje kuwa maskini? Ngoja nikupe picha ya maandiko mawili matatu. Andiko la kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hapa kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kwamba Yesu kabla ya kuitwa Yesu, kabla ya kuja duniani, alikuwa anajulikana kwa jina la Neno. Hata ukisoma katika Ufunuo sura ya 19 anasema jina lake anaitwa Neno la Mungu. Yesu jina lake la mbinguni ni Neno la Mungu. Alikuwepo kule na alikuwa Mungu. Katika Yohana 17 mstari wa 5 anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kabla ya ulimwengu kuwako, Yesu alikuwa na utukufu ambao alipoamua kumwokoa mwanadamu kwa kufa msalabani, aliamua kuacha ule utukufu. Na hapa anauomba kwamba kazi nimeimaliza, kilichosababisha nikauacha utukufu, nikaacha utajiri wangu na heshima yangu na utukufu wangu, nimemaliza. Sasa naomba nirudie utukufu wangu, naomba nirudie umaskini wangu, utajiri wangu. Lakini katika Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 6 neno la Mungu linasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Huyo Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana umbo mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Mstari huu ni mzuri sana, unatuonyesha jinsi Yesu alivyokuwa Mungu, lakini akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa sio kitu cha kukaa nacho kwa ajili ya kazi ya kumkomboa mwanadamu. Alikubali kuacha utukufu na heshima na utajiri wake, akaamua kuvaa umaskini wetu, akawa ana namna ya utumwa, akawa ana namna ya utumwa na akawa na mfano wa wanadamu. Sasa wanadamu walipoona kwamba ana umbo kama mwanadamu, watu wakamdharau. Lakini yeye alichokifanya, Yesu alijinyenyekeza, Akawa mtii hata mauti, naam, mpaka kwenye sakafu ya utii ambayo inaitwa mauti ya msalaba. Yesu alifika kule, alinyenyekea mpaka chini kabisa, levo ya chini kupita hata mwanadamu, hadi mauti, mauti ya msalaba, ili aweze kuchukua umasikini wako, ili aweze kuchukua dhambi zako na kukupa utajiri wake na kukupa utakatifu wake. Ndiyo kazi aliyoifanya pale msalabani. Yesu alifanya kazi kubwa sana. Ndiyo maana sasa ukimkosa Yesu umekosa kitu cha maana sana katika dunia hii na hata katika ulimwengu ule ujao. Umekosa kitu cha maana sana kwa sababu ndiye Mwokozi pekee. Ukisoma katika Luka sura ya 9 mstari wa 58 anasema Yesu alikuwa anaeleza umasikini wake. Mtu mmoja alimwambia Yesu, nataka nikufuate kokote uendako. Yeye akamwambia, mstari wa 58, Luka 9:58, Yesu akamwambia, mbweha ana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Yesu alikuwa maskini ili kutupa utajiri wake, hata mahali pa kulala, hata mahali pa kulaza kichwa chake hakuwa nacho. Anasema ndege afadhali wanakiota, ndege afadhali wanakiota, mbweha afadhali wana mapango, ngiri afadhali wana mapango yao, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa. Alikuwa maskini kwa kiwango hicho, ingawa alikuwa tajiri. Yesu Kristo alichukua umaskini wetu akatupa utajiri wake, divine exchange, kama tulivyosoma katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hili ni neno lenye nguvu sana, na usije ukafikiri kwamba neno hili linasema bure. Ndiyo nia ya Kristo mpaka leo, kwamba kila atakayemwamini achukue utajiri wa Kristo na ampe Yesu umaskini wake. Divine exchange. Sasa kwa nini kama ndivyo basi? Kwa nini najiuliza hilo swali? Kwa nini kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi, lakini watu bado wana dhambi mpaka sasa? Kwa nini? Inawezekana kwa sababu watu hawamwamini Yesu. Kwa sababu kikubwa katika imani, katika kanisa, katika Ukristo ni kumwamini Yesu, kupokea neema ya Kristo. Maana alikuja kwao, wala walio wake hawakumpokea, walikataa kumwamini. Bali wote waliompokea na kumwamini waliunganika, divine connection ilikupatikana. Waliunganika kwa imani. Divine connection sio torati, sio sheria, sio kanuni. Divine connection katika neema ni imani. Imani inakusaidia kufanya divine exchange. Dhambi zako zinaenda kwa Yesu na utakatifu wa Yesu unakuja kwako ukiamini. Ukiamini, umaskini wako unahama kutoka kwako unakwenda kwa Yesu, na utajiri wa Yesu unakuja kwako. Kinachoweza kusababisha huo muunganiko, hiyo exchange itokee, ni imani. Sasa nina wasiwasi watu inawezekana tumwamini sawa sawa, lakini lazima tujiulize, kama Yesu alikufa kwa ajili ya umaskini wetu na kutupa utajiri wake, kwa nini bado watu ni maskini? Kwa nini Wakristo wengi ni maskini? Kwa nini? Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini mimi nataka tujadili moja kubwa. Sababu moja kubwa ninayoiona ni kwamba watu wengi, Wakristo wengi, wanafikiri swala la utajiri na umaskini ni jambo la kimwili. Kumbe ni jambo la kiroho 100%. Ukienda nalo kimwili kimwili, ndugu yangu, huwezi kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa kutoa umaskini wako, auchukue Yesu kwa imani yako, na utajiri wake Yesu uchukue wewe kwa imani. Lazima ujue kabisa na kufahamu kwamba ni lazima ni utafute utajiri wa Yesu na kuachia umaskini wangu, nikijua kwamba hili ni swala la kiroho zaidi kuliko la kimwili. Kwa sababu watu wanapambana kimwili, ndio maana hatufanikiwi. Ziko mbinu ambazo Mungu ametupa, ambazo tukizifuata hizo Sawasawa na neema yake. Sawasawa na neema yake tunaweza kupata hizo baraka. Ngoja nikupe mifano michache, maandiko machache, utaelewa kwa nini nasema kwamba swala la kiroho, umaskini na utajiri ni swala la kiroho. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa ni lazima ulishughulikie kiroho zaidi kuliko kimwili. Lakini pia ukumbuke kwamba mwanadamu maisha yake yote 95% yuko rohoni. Mambo yake yanafanyika kiroho zaidi kuliko kimwili. Na ndio maana hata utajiri na umaskini vinapatikana katika ulimwengu wa kiroho zaidi kuliko katika ulimwengu wa kimwili. Ukitafuta utajiri wa Kristo katika ulimwengu wa kimwili ni sawasawa na kusubiri meli airport au unasubiri ndege stendi ya Magufuli tena. Huwezi ukapata, haiwezi kutokea. Kwa hiyo tukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 tunaona sura ya kwanza ya Mwanzo ni sura inayoonyesha vitu vyote vilianza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana anasema katika mstari wa 28, Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia. Katika ulimwengu wa roho ndiko kuliko tangazwa baraka. Sura ya kwanza yote ya kitabu cha Mwanzo ni sura ambayo inaonyesha vitu vyote vilianzia katika ulimwengu wa roho, na baraka zilianzia katika ulimwengu wa roho, na ndoa ni ya kiroho. Ndoa ni ya kiroho zaidi kuliko kimwili. Utajiri ni wa kiroho zaidi kuliko kimwili. Umaskini ni wa kiroho zaidi kuliko kimwili. Ukija sura ya pili ya Mwanzo ndipo unaona mambo yanajitokeza sasa kwa jinsi ya nini? Ya kimwili. Lakini Mwanzo sura ya kwanza mstari wa huu tuliosoma, unaona Mungu akawabarikia, anatangaza baraka. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Vitu vingi vilitangazwa katika ulimwengu wa roho, vilianzishwa kabla havijatokea katika ulimwengu wa roho. Na ndoa na kuzaa watoto, watoto ni zao linaloanzia katika ulimwengu wa roho. Kama unakosa mtoto, usimtafute kwa jinsi ya mwili, mtafute kwa jinsi ya rohoni. Kama unataka baraka, usitafute kwa jinsi ya mwili, tafuta kwa jinsi ya rohoni, utaona baraka, maana ndiko zilikotangazwa. Ukisoma katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tunaona hapa kabisa kwamba baraka ambayo ndio chanzo cha mafanikio, ndio chanzo cha utajiri, tunaambiwa kwamba msingi wake ni katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho ndiko ambako tumepatiwa, ndiko zilikotangazwa na ndiko zinakopatikana baraka zetu. Sisi asili ya baraka zetu ni baraka za Ibrahimu. Katika ulimwengu wa roho ndiko zilikotangazwa. Kanisa, huwezi ukapata baraka za Mungu, huwezi ukapata utajiri wa Mungu nje ya baraka za Kristo, ya baraka zile za Ibrahimu. Huwezi ukapata nje ya ulimwengu wa roho. Baraka zetu zinaanzia katika ulimwengu wa roho. Nitakueleza baadaye ulimwengu wa roho ni nini. Utashangaa. Ulimwengu wa roho ni mawazo yako. Kwa hiyo mawazo yako yakienda sawasawa na neno la Mungu na ahadi zake na kukubali, lazima ufanikiwe. Watu wengi wanakwama kuwa matajiri kwa ajili ya mawazo yao. Tutaona hapo baadaye. Lakini kama haitoshi, ukisoma katika Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2, neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kama roho yako ifanikiwavyo. Umeweka uwiano kabisa kwamba utafanikiwa katika afya yako na katika mambo yako yote ya kimwili, utafanikiwa kama roho yako inavyofanikiwa. Kama roho yako haifanikiwi, kusahau kupata baraka zako. Na hapo ndipo tulipokwama kwa kuona kwamba Kufanikiwa, baraka, utajiri, umaskini ni jambo la kustruggle kimwili. Hapana. Biblia inatueleza kabisa kwamba utajiri au umaskini ni swala la kiroho. Ukitaka ufanikiwe, lishughulikie kiroho, utaona baraka za Mungu. Ukitaka kuamini pia, angalia matajiri wengi wanashughulikia utajiri wao kwa sangoma, kwa waganga wa kienyeji. Ili aweze kufaulu mitihani, anaenda kwa sangoma. Kwa sangoma wale ni wachawi, ni viongozi wa kidini wa kiroho. Wale ni viongozi wa kiroho kwa upande wa giza. Kwa hiyo aidha utajirike kwenda kwa waganga au utajirike kwa kumwamini Yesu. Lakini huwezi ukatajirika ukawa katikati kwamba mimi kwa shetani sipo wala sipo. Angalia wachimba madini walio wengi. Wengi wanatajirika kwa sababu wanaenda kwa sangoma au kwa kumwamini Yesu. Lakini huwezi kusema mimi niko katikati. Wanaouza vyakula, wanaolima mashamba, wanaofanya biashara, biashara zao, angalia misingi ya biashara zao, wanaenda kupata nguvu katika ulimwengu wa roho wapi? Katika giza au katika nuru? Lakini huwezi ukawa katikati. Kwa hiyo nitaka tuelewane hapo kwamba biashara au utajiri msingi wake ni rohoni. Umaskini, unaweza ukaona unapata umaskini, msingi wake ni rohoni. Ndio maana unakuta watu wengine ambao hawajaokoka wana vifungo. Ndio mchawi anaweza akakufunga fikra ili uone uvivu kutafuta pesa, ili hata ukijenga usikamilike ikaishia boma, ili hata kufanya biashara ukwame ule paka mtaji. Shetani anatumia kila mbinu katika ulimwengu wa roho kukukwamisha mambo yako ya kimwili, na wewe kwa sababu hujui utajinasuaje utoke kupambana naye katika ulimwengu wa roho kuchukua baraka zako. Sasa utajiri aidha utaupata kutoka kwa sangoma au utaupata kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu anao uwezo katika ulimwengu wa roho kukupa utajiri kabisa, kwa sababu hilo deni alishalilipa pale msalabani. Alikufa msalabani kwa ajili hiyo, kama tulivyoona. Yesu alichukua umasikini wetu, kumbuka Wakorinto wa pili 8:9, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Divine exchange. Divine exchange. Kwa hiyo utajiri au umaskini unatakiwa ushughulike. Badilika leo, shughulikia kwa jinsi ya rohoni, usipambane nalo kimwili, utachoka, utakosa. Ukisoma katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao katika vita, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Nini maana ya mstari huu wa 11 wa Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11? Una maana gani? Una maana hivi, utajiri haupatikani kwa jitihada. Ingawaje jitihada lazima ziwepo, lazima ujitume kwa namna moja au nyingine, lakini usizitegemee jitihada zako, usizitegemee akili zako kutoka katika umaskini, kwa sababu umaskini na utajiri ni swala la kiroho. Ndio maana anasema hivi, sio kweli kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo. Sio kweli kwamba wale wakimbiaji sana basi ndio wanaoshinda kwenye michezo. Hapana, sio lazima. Anasema tena, sio walio hodari washindao vitani, sio majemedari lazima washinde Kwa sababu wao ni majemadari kimwili, wanajiaminia. Sio kweli kwamba lazima washinde, sio lazima. Lakini pia sio lazima watu wa ufahamu kupata mali, sio lazima. Kuna watu wanapata mali hata wanashangaa, hata kuandika jina lake hajui, lakini anapata mali. Anasema tena, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo. Hizo zote ni jitihada za kimwili. Usipomshirikisha Mungu, maana Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati kwamba Mungu ndiye akupae nguvu za kupata huo utajiri. Hata Agano la Kale linatambua kabisa kwamba hatupati nguvu kwa jitihada zetu, bali tunapata nguvu, utajiri kwa Mungu ambaye anatupa nguvu za kupata huo utajiri. Kwa hiyo anayetufanikisha katika utajiri ni Mungu. Ukimkataa Mungu utapita kwa utajiri wa sangoma wenye masharti, utajiri usiodumu. Ukikorofisha kitu kidogo, shetani hana msamaha, anakomba kila kitu. Anayeweza akasamehe ni Mungu peke yake, ni Yesu Kristo peke yake ambaye alikufa msalabani ili achukue umasikini wako, akupe utajiri wake. Kwa hiyo tunaona mstari huu unatuthibitishia kabisa kwamba sio jitihada pekee zinazokufanya ushinde kwenye michezo, sio jitihada pekee, uhodari unaweza kukusaidia vitani, sio, bali wakati na bahati huwajia wote. Maana yake nini? Iko hivi, hapa anataja wakati na bahati, kwamba wakati anaotaja hapa, wenzetu Wagiriki wanatumia neno wakati, wanalitafsiri kwa maneno mawili. Neno la kwanza ni chronicle na neno la pili linaitwa kairos. Haya maneno Wagiriki wanayatumia na yana maana tofauti. Chronicle ni wakati unaohesabika. Unaposema sasa hivi ni saa fulani, unataja wakati unaopimika, unaitwa chronicle. Lakini Wagiriki wanataja wakati tofauti na chronicle, inaitwa kairos. Kairos ni wakati unaobeba thamani, ni wakati unaobeba tukio, ni wakati unaobeba tukio la maana. Kwa mfano, anasema hapa wakati na bahati huwapata wote. Maanake kairos iliyobeba bahati, kairos iliyobeba fursa, wakati na fursa huwapata wote. Kwa hiyo kuna wakati unapita ukiwa na fursa, ukishindwa kugundua huo wakati umebeba fursa gani, ukaitumia huo wakati ukapita, unapita na hiyo fursa yake. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha kwa sababu hawatambui wakati wanaopita nao umebeba fursa fulani. Wanakuja kushangaa, ha, ningejua niombe ile kazi, kumbe walioomba ni wachache na waliokuwa wanatakiwa ni wengi. Wakati na bahati huwapata wote, wakati na fursa huwapata wote. Kwa hiyo fursa ni wakati, bahati ni fursa, kama tulivyosoma hapa Kairos. Kwa hiyo lazima ili uweze kuwa tajiri pamoja na mapenzi ya Mungu na kujipanga na kuomba, lakini lazima uzingatie. Kwa mfano, mimi sasa hivi kama una miaka 50 hujasoma shule hata darasa moja, huo ni wakati ambao ulibeba fursa ya kusoma ukaichezea. Huwezi ukarudi. Hata ukarudi utakuwa ni vituko, utakuwa unafuatiliwa na vyombo vya habari kila siku kwamba ule mzee wa miaka 80 ndio yuko darasa la pili sasa, kwa sababu wakati na bahati, wakati na fursa hukuzitumia vizuri. Watu wengi ni masikini kwa sababu hawa wanashindwa kutambua wakati na fursa. Kwa hiyo muda ni muhimu sana, na muda mara nyingi unabeba fursa. Ngoja niende jambo lingine katika somo la leo, kwamba mwanadamu ni two in one. Watu wengine hawajui hilo kitu kile. Mwanadamu ni wawili katika mmoja.
Tunasoma hiyo katika Wakorintho wa pili 4:16. Anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Nataka niende kwenye kiini cha tatizo. Kwenye kiini cha tatizo la umasikini wetu na utajiri wetu ni kwamba ni lazima ujue kwamba mwanadamu yoyote yule ni wawili katika mmoja, 2 in 1. Kuna utu wa nje huu unaoonekana na kuna utu wa ndani usioonekana. Utu wa nje una milango mitano ya fahamu. Hali kadhalika utu wa ndani wa mwanadamu una milango mitano ya fahamu. Na utu wa ndani wa mwanadamu ndio unaoongoza utu wa nje. Nilikwambia pale mwanzoni kwamba mwanadamu yoyote yule anaongozwa na utu wa ndani. Anaongozwa na utu wa ndani. Umevaa ulivyovaa leo kutokana na maamuzi ulioamua utu wa ndani, unajitokeza nje. Tukitaka kujua ndani umewaza nini, utu wa ndani ukoje, tutaangalia unavyosema, tutaangalia unavyotenda. Unachokisema, unachokitenda ni kile ambacho kimeamuliwa kutoka ndani. Hata Biblia inasema mtu hunena na kutenda yale yanayoujaza moyo wake. Vitu vinavyotoka moyoni ndivyo vinavyomtia mtu unajisi nje. Maana yake mtu wa ndani ndiyo anayetawala mtu wa nje. Ukiwa maskini ni utu wa ndani ndio uliokataa utajiri. Ukikubali utajiri ndani, nje haiwezi kugoma. Watu ni maskini ndani, katika utu wa ndani, ndio maana ni maskini nje. Ukiwa maskini kwenye mawazo, utakuwa maskini kwenye kusema, utakuwa maskini kwenye kutenda. Utu wa ndani ndio unaotawala utu wa nje. Biblia inasema kwamba kuna utu wa ndani na utu wa nje. Kuna mtaalamu mmoja, msomi mmoja anaitwa Plato. Plato mwalimu wake alikuwa anaitwa Aristotle. Zamani kabisa, kabla hata Yesu hajazaliwa. Huyu Plato ilikuwa ni miaka 427 kabla ya Yesu kuzaliwa, akaishi hadi mwaka 347 baada ya Yesu kuzaliwa. Zamani walikuwa wanahesabu miaka kabla Yesu hajazaliwa, walikuwa wanahesabu miaka ya juu kushuka kuja miaka ya chini. Kwa hiyo usishangae nimekutajia hapa alizaliwa mwaka 427 na akafa mwaka 347. Sasa huyu mwamba ndiye alianzisha chuo kikuu na elimu nyingi za kisiasa, kidini, kitamaduni na katika mambo mbalimbali zimezama kwenye hii miamba minne ya kitaaluma. Socrates, Plato, Aristotle na Alexander. Socrates, Plato alikuwa mwalimu wake ni Socrates. Aristotle ni mwalimu wake ni Plato. Mwanafunzi wa Aristotle ni Alexander. Ndivyo ilivyokwenda. Na hao ndio msingi wa elimu tunazozisoma leo katika level zote mpaka chuo kikuu tunasoma mawazo na hekima za hao watu. Sasa huyu Plato, mwanafunzi wa Socrates, alikuwa na theory yake moja inayojulikana kama Theory of Forms. Theory of Forms. Katika theory hii yeye alikuwa anaelezea kwamba kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa forms ambao ndio kuna uasili, na kuna ulimwengu feki tunaoishi. Huu ulimwengu tunaoishi tunaouona ni feki, lakini kuna ulimwengu original ambao ni chanzo cha kila kitu, unaitwa ni theory of forms. Ni ulimwengu wa kiroho, ni ulimwengu wa mawazo. Huu ulimwengu wa forms ambao Plato waliuona, ambao hauonekani, anasema na utafsiri zaidi kwamba ni ulimwengu wa mawazo. Mawazo yako ndiko kwenye ulimwengu wako wa roho. Mawazo yakiwa machafu, Yatajitokeza uchafu huo katika mwili. Kwa sababu kumbuka nilisema kwamba utu wa ndani ndio wenye nguvu unaoongoza utu wa nje. Tukitaka kuona utu wa ndani wako ukoje, tutaona matokeo yanayojitokeza katika utu wa nje, katika mwili wako. Utasema nini? Utatenda nini? Tutaelewa. Kwa hiyo theory of forms inatueleza kwamba kuna ulimwengu halisi ambao ni forms, ulimwengu wa mawazo, ambapo vitu vyote viko original. Vikijitokeza katika ulimwengu huu wa kimwili, ile ni kopi, ni kivuli cha vitu halisi katika ulimwengu wa mawazo. Na Plato anasema aliyetengeneza kiti alianza kukiona kiti kwenye akili kwanza, ndipo akakitengeneza katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo kiti halisi kilikuwa kwenye mawazo, akakitengeneza, akachukua hatua, akakitengeneza, akatoa kopi kutoka kwenye original, akakitengeneza tukakiona. Anayejenga nyumba anaanza kuiona kwenye mawazo kwanza, anaichora, halafu ndio anaanza kuijenga. Anayetengeneza meza anaanza kuiona meza kwanza kichwani. Mbunifu yoyote anabuni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Anapobuni anakiona kitu kwanza kwenye mawazo, anakichora kwenye karatasi, halafu anakitenda katika uhalisia. Kwa hiyo original iko kwenye mawazo. Ukiitoa kwenye ulimwengu huu ni kopi tu, ni kivuli tu. Ndivyo anavyosema Plato, na mimi nakubaliana nayo kwamba maisha yetu mwanadamu, maisha ya mwanadamu yoyote, 100% yanatokana na ulimwengu wa kiroho. 95% ni ya kiroho zaidi kuliko kimwili, kwa sababu maisha yanaongozwa na mawazo. Mawazo yakiwa positive, yakiwa chanya, utatenda chanya. Mawazo yakiwa hasi, utatenda hasi. Nunua gari mpendwa, sema gari litagongwa. Jenga nyumba, nyumba mpaka ijeishe, hela nyingi. Fanya hiki, kila unachoambiwa kufanya. Kama mawazo yako yako hasi, utatoa hasi. Watu wengi ambao hawafanikiwi, hawafanikiwi kwa sababu ya utu wa ndani. Mawazo yao yanawatia hofu, yanawatia woga, yanawakataza. Jenga nyumba, sema nitalogwa. Fanya hiki, nitafanya hiki. Ndio maana watu wanasema hivi, risk taker. Ndio maana ndio wengi ambao ni matajiri. Watu ambao hawaogopi hasara ndio wanaotajirika. Lakini watu ambao ni waangalifu sana kwenye biashara wanaogopa kufilisika, wanaogopa kuanguka, wanaogopa kuokoka, wataanguka tena. Kwani hawawezi kuokoka, hawawezi kutajirika kwa sababu mawazo yao yametekwa. Na wachawi wanachokifanya ni kukuharibu mawazo yako, uwe na hofu, usijiamini. Watu wengi sana wamefungwa vifungo kwenye mawazo, sio kwenye mikono. Mikono inafanya kazi kile ambacho mawazo yameamua kufanya. Mwili hauwezi kukataa kile ambacho mawazo yameamua kufanya. Nadhani tutaelewana tu. Vitu vingi vinaanzia kwenye mawazo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44 anasema hivi: hupandwa katika mwili wa asili, hufufuliwa katika mwili wa roho. Kuna mwili wa asili, kuna mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali yeye ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Na mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, na mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni, wasivyo wa mbinguni. Hapa anatueleza nini? Kwamba maisha ya mwanadamu ni ya rohoni kwa asilimia zaidi ya 95. Maisha ya mwanadamu ndani ni uhalisia, nje ni kopi tu. Vitu vyote vinaanzia ndani, vinaanzia kwenye utu wa ndani. Vitu vyote unavyoviona duniani, aliye plani, aliyegundua, alianza kwenye mawazo kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu anatumia mawazo, ugundue, ufikiri, ukumbuke, ufanye, usifanye. Mungu anatumia mawazo. Na shetani pia, kama wewe ni wa shetani, anatumia mawazo hayo hayo ili ufanye mambo ya kishetani. Mungu anakamata mawazo hayo hayo ili ufanye mambo ya kimungu. Kwa hiyo Mungu na shetani wanagombea mawazo yako. Atakayeweza kuyakamata mawazo yako ndiyo sera zake zitakazotendeka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo chunga sana mawazo yako. Yanaongozwa na nani? Nani anayaongoza? Nani anayatawala? Chunga sana mawazo. Utu wa ndani una macho. Kama nilivyosema, mwanadamu ni 2 in 1. Ana utu wa ndani wenye milango mitano. Ana utu wa nje wenye milango mitano. Ngoja nikupe mlango mmoja wapo. Ukisoma katika Efeso sura ya kwanza mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake na jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Umeona? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kuna watu wengine, kuna Wakristo wengine, kuna walokole wengine, macho ya mioyo yao yametiwa giza. Hawaoni utajiri wa Kristo. Wanaona umaskini tu wao, na mawazo yao yamepofushwa. Hawaoni, hawasikii, hawaambiliki. Milango yote ya fahamu imetiwa giza. Shetani akitaka usifanikiwe, ni jambo dogo sana, anagusa tu fikra. Ndio maana ukisoma katika Waefeso anasema shetani kazi yake anawinda fikra kwa mwanadamu yoyote. Shetani hawindi macho yako, hawindi mdomo wako, hawindi moyo wako, anawinda fikra. Akiweza kuzipofusha fikra zako, akiweza kuweka giza katika fikra zako, umekwisha. Watu wengi wamekwisha kiroho, wamekwisha kiutajiri, wamekwisha kimafanikio, kwa sababu shetani ameshika fikra zao. Hawawezi kuamua tena kama Mungu anavyotaka. Umewahi kusoma katika Mithali sura 23 mstari wa 3? Bado tunajibu swali, kwa nini kama Yesu kafa msalabani kwa ajili ya maskini wetu, kwa nini bado tunaendelea kuwa maskini? Mawazo. Mithali 23:7 anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akaniambia hayo, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nami. Kwa hiyo 23 mstari wa 7a anasema, maana aonavyo nafsini mwake, mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbuka Waefeso 1:18 anasema macho ya mioyo yenu. Kwa hiyo mioyo yetu ina macho, nafsi zetu zina macho na zenyewe zinaona. Unavyoona kwenye nafsi ndivyo inavyojitokeza mwilini. Huwezi ukaona tofauti ndani halafu mwilini uwe tofauti. Kumbuka, utu wa ndani ndio unaoongoza utu wa nje. Unachoona ndani ndicho kinachotokea nje. Na Yesu alisema mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo lazima moyo wako ujazwe kwanza ndipo unene, ili tujue moyo wako umejazwa nini huko ndani. Huko ndani ambao ndio wewe mwenyewe, kuna vitu gani, kuna makorokocho gani? Tunakusubiri useme, tunakusubiri utende. Matendo na maneno yako ndiyo yanayodhihirisha, ni output ya process zilizofanyika katika moyo wako. Ngoja uone hata wana wa Israeli katika Hesabu sura ya 13 mstari wa 32. Nadhani unapata kitu. Nakwambia ukitoka kwenye somo hili utakuwa umechomoka kweli kweli. Neno la Mungu linasema hivi. Hesabu sura ya 13 mstari wa 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioitembelea, walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tulioipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote walioona Tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Manefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Manefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Wana wa Israeli 12 walitumwa kwenda kuipeleleza na Musa, kwenda kuipeleleza nchi ya Kanani. Wamekaribia kabisa, kaiangalieni hiyo nchi. Watu 12 wakachaguliwa, Yoshua na Kalebu wakiwemo. Waliporudi watu 10 walibeba habari mbaya. Kama hivi leo katika kanisa watu wanahubiri habari mbaya, badala ya kuhubiri Injili, habari njema, wanahubiri habari mbaya. Watu wazuri wawili tu walihubiri habari njema, walitoa ujumbe mwema. Unajua wale watu wabaya walihubiri habari njema wakisema ile nchi bwana inatisha, watu wake wanawala watu, kwa hiyo tukienda tutaliwa. Wamesahau ahadi ya Mungu. Mungu ameshakuahidi utajiri, amekufa kwa ajili ya utajiri. Wewe unajiangalia wewe, unaangalia mfuko wako, unaangalia miradi yako, unaangalia akili yako, unaangalia mipango yako ya nje, unakwama tu. Angalia ahadi ya Mungu, hata kama kwa jinsi ya kibinadamu hakuna majibu, kwa sababu hatupokei mambo ya kimungu kwa hakikisho la jinsi ya kimwili, lakini kwa jinsi ya rohoni. Likianza rohoni, mwilini hata kama lina mazingira namna gani. Sasa ikatokea wakaona wale wana wa Manefili, anasema tulipowaona wale majitu tukajiona kama mapanzi. Yaani kwenye nafsi zao wakajiona kama mapanzi. Wakasema na wao ndivyo walivyotuona. Usije ukafikiri palikuwa na majadiliano kwamba ninyi Manefili mnatuonaje? Halafu Manefili waseme tunawaona kama mapanzi. Kwanza walivyowaona hapakuwa na mjadala. Ninyi Manefili sisi tunajiona kama mapanzi huku, ninyi mnatuonaje huko? Halafu waseme hata na sisi tunawaona hivyo hivyo kama mapanzi. Hakukuwa na huo mjadala. Tatizo lilianzia walivyojiona ndani. Wakabeba ule ujumbe jinsi walivyojiona ndani, wakaenda kutoa ujumbe mbaya wanavyojiona ndani, kwamba tuliona kama mapanzi, tutaliwa, ni hatari, Mungu hawezi kutusaidia tena, lazima tutumie akili. Mungu katupa akili. Mungu kasema jisaidie nami nitakusaidia. Sio mstari umeandikwa wapi? Kitu gani nataka kusema hapa? Unavyojiona ndani, ukijiona hufai huku nje, hata kama usipopiga debe, watu watakuona hufai, kwa sababu mambo yote yanaanzia rohoni, yanaanzia kwenye mawazo yako. Mithali 27:3 anasemaje? Utajiri. Hapo tunaona hasara ya kuwa maskini. Nataka nikupe hasira. Nataka nikupe hasira ili ukatae umaskini. Nataka nikupe hasira. Kataa. Kama Yesu alikufa kwa ajili ya umaskini wetu, kubali kuutoa na ruhusu mawazo ya kimbingu ndani, huku ndani ya rohoni, mawazo yako sahihi yakupe fursa. Pata fursa, zifanyie kazi. Pata fursa, zifanyie kazi mwilini. Pata fursa, zifanyie kazi mwilini. Mawazo yako yawe chanya katika fursa, utaona ukitoka. Watu wengi wanasema hawapatajiriki kwa sababu hawana mitaji. Ngoja nikupe njia. Mwanadamu ili aweze kutoka katika umaskini anahitaji vitu vitatu. Mwanadamu yoyote ili uweze kutoka katika wimbi la umaskini unahitaji vitu vitatu. Jambo la kwanza, unahitaji wazo, fursa uwe nayo. Jambo la pili, unahitaji mtaji. Na jambo la tatu, unahitaji watu. Na huwezi ukapata hawa hivi vyote vitatu, upate watu, upate mtaji, upate wazo. Unaweza ukawa na wazo, huna mtaji, huna watu. Anza nalo hilo hilo wazo, litakupa mtaji, litakupa watu. Sasa wewe unasubiri upate kila kitu ndio uanze. Ndio maana unashindwa. Nakupa mawazo leo, lazima uwe na mawazo positive. Ukiwa na mtaji, tafuta wazo, utapata watu. Ukiwa na watu, wa kufanyia kazi. Tafuta mtaji, tafuta wazo. Vitu vitatu hivi vikiunganika, unatoboa. Kinachotukwamisha ni mawazo yetu. Hakikisha mawazo yako unayakabidhi kwa Bwana. Ndio maana Paulo alikuwa anatusaidia kuomba katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema hivi katika Wakorinto kwamba tukiangusha ngome za mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Anasema hivi, ingawa tunaenenda kwa mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hata kama tunachokozwa, tunapigwa vita na wachawi kwa jinsi ya mwili, hatupaswi kupambana nao kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha tulizopewa sio za kimwili, lakini zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa sikiza hizo ngome zinazoangushwa ni za rohoni. Anasema tukiangusha mawazo, maanake kuna mawazo ambayo yamekaa kama ngome yanayozuia utajiri wako. Lakini sio kwamba utajiri ambao Yesu alikulipia pale msalabani haiwezekani, upo, lakini huupati kwa sababu kuna ngome za mawazo. Andiko linatuambia tuangushe ngome za mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra. Sasa fikra zetu zimetekwa, kila kitu kinachojiinua ni kiburi. Kwa hiyo mawazo, kiburi na fikra, shetani anavitumia sana kuhakikisha kwamba hupati utajiri ambao Kristo amekuahidia. Ni kazi yako, ni kazi ya darasa hili kuhakikisha kwamba kila siku katika maombi yako angusha ngome za mawazo, ngome mbaya za mawazo, angusha kwa jina la Yesu. Angusha kiburi. Watu wengi sana, walokole wengi sana hawafanikiwi kwa sababu ya kiburi. Unamfanyia kiburi mtu ambaye chaneli ya mafanikio yako kwake. Wewe unamchukia, umeweka uadui, umemnunia. Wewe unafikiri utafanyaje? Kwa sababu mafanikio pia ni chaneli. Hakuna mtu ambaye anafanikiwa duniani bila chaneli. Mungu anainua watu wengine ili kukufikisha alipokusudia. Wewe unawachukia, wewe unakuwa na kiburi nao. Na hakuna tabia mbaya duniani kwa mwanadamu kama kiburi. Na ndio maana inahesabika kama ngome tunazopaswa kuangusha. Ngoja nikupe hasara mbili za umaskini ili uweze kukasirikia umaskini. Muda wangu umekwisha. Hasara ya kwanza, maskini anatawaliwa na tajiri. Mithali 22:7, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Penda usipende, ukikopa wewe ni mtumwa wa aliyekukopesha. Na siku zote tajiri, hata kama ni mdogo kwa umri, anatawala maskini hata kama ni mzee. Kwenye kikao, mdogo wako ambaye ni tajiri akifika, kikao kitakwenda, maana pesa anayo. Wewe hata kama ukitangulia, hata kama ni mzee, huheshimiki. Hasara nyingine, masikini haheshimiki hata kama ana busara. Soma nami story hii. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 14. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 14. Hekima ya maskini haiheshimiki. Anasema hivi: palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake waliokuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu masikini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu masikini. Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu, lakini hekima ya masikini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Masikini, hekima ya masikini Haikubaliki. Kuwa na hekima yako na hela, ndugu yangu, lakini una busara zako masikini. Biblia imesema hapa, hekima ya masikini haikubaliki. Tunaona huyu masikini lakini alikuwa na hekima. Akaja mfalme na mabavu yake, akajenga ngome ili kuupiga ule mji na kuuteka. Lakini katika ule mji kukawa na mzee mwenye hekima lakini masikini, masikini mwenye hekima. Akatokea akatumia hekima zake. Yule mfalme aliyekuwa anataka kuuteka ule mji na kuutawala akaacha, akaondoka zake. Biblia inasema kwamba hata hivyo, pamoja na mambo makubwa aliyoyafanya, hakuna mtu aliyemkumbuka kwa jambo kubwa alilolifanya kwa sababu ya umasikini wake. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya maskini haikubaliki, haikumbukwi. Dunia hii hutakumbukwa, hutaweka alama yoyote kama utadumu katika umaskini, hasa baada ya Yesu kufa msalabani kwa ajili ya umaskini wako ili akupe utajiri wako. Mungu akubariki ili mawazo yako yafunguke. Ngome za mawazo mabaya tunaziangusha kwa jina la Yesu. Ngome za kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu ambayo ni kiburi tunaziangusha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunateka nyara fikira zote za wanadamu, fikira zote za Watanzania, fikira zote za umaskini tunaziteka nyara ili tuwe huru, tupokee utajiri wa Kristo na amani ya Kristo ikutangulie. Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mwamini Yesu leo uokoke. Mwamini Yesu leo upate utajiri wake. Katika jina la Yesu. Utalaumika ukifa maskini. Lakini kuzaliwa maskini sio shida. Lakini ukifa maskini umekufa na utalaumika, kwa sababu umaskini ni umeamua kutumia fikra hasi na kutofanya kutumia fikra chanya kuweza kutumia fursa na nyakati kwa ajili ya mafanikio. Mungu akubariki ili ubadilike. Mwamini Yesu leo, mtegemee na kumwishia. Katika jina la Yesu, amen.